Wakazi wa Mwiki na Kasarani viungani mwa jiji la Nairobi hii leo wameandamana kulalamikia kile wanachosema ni hali mbaya ya barabara inayounganisha mtaa wa Kasarani na barabara kuu ya Thika. Polisi walitumia vitoa machozi kuwatawanya waandamanaji, huku mamlaka inayosimamia barabara mijini KURA ikisema haina fedha za kukarabati barabara hiyo.
Kwa mara nyingine tena, makabiliano kati ya maafisa wa polisi na waandamanaji katika barabara ya Mwiki.
Kwa pingu. Huyo ni pingu. Kuna kitu kingine pingu.
Kufuatia mvutano kati ya polisi na waandamanaji, baadhi ya wahudumu wa bodaboda walikamatwa na maafisa hao. Wakazi wanalalamikia hali mbovu ya barabara ambayo kwa muda sasa imesalia kuwa tatizo kubwa kwa wakazi wa Mwiki na Kasarani.
Gari inafanya kazi leo, kesho iko garage. Juu ya mashida kukata ma spring, shock absorber zinakuwa na shida.
Ukiwa na mgonjwa, itabidi mtoto wako ama mgonjwa wako anaweza kufia kwa barabara juu mashimo ni mingi.
Sehemu ya barabara iliyoharibika zaidi ni kilomita 2, wakazi wakidai kuwa inachangia ajali na uharibifu wa magari ya uchukuzi wa umma ya kibinafsi na pia kuathiri wafanyabiashara, kwani muda mrefu unapotezwa safarini na bidhaa kuharibika kutokana na barabara hii mbovu.
Hii barabara imekuwa ikitusumbua, hata sisi tunateseka. Juu ukibeba nduthi unapata mguu umeweka mguu mpya imepasuka. Haya tena unaenda unaingia kwa shimo, bado unaangusha customer, anaenda kazi kama kwa ofisi, bado inaamba lazima umrudishe tena hata kulipa.
Kwa mujibu wa mamlaka ya barabara za mijini KURA, Wizara ya Fedha haijatoa bajeti ya ujenzi na ukarabati wa barabara ya Mwiki. Kwa mujibu wa KURA, ukarabati wa barabara hiyo utagharimu takriban shilingi milioni 400. Barabara za Naivasha na Kikuyu katika eneo bunge la Dagoretti Kusini pia ziko katika hali mbaya. Aidha, barabara katika mitaa ya Parklands, Kilimani na Kibera Drive pia zinahitaji ukarabati. Elfas Lagat, Runinga Citizen, Nairobi.